Asante sana, nimefurahi kualikwa kutoa hoja za kisheria kuhusiana na sifa za mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nianze kwa kusema kwamba cheo cha mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimeundwa na katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Tunafahamu katiba yetu imerekebishwa tangu ilipotungwa mwaka 1977. Sasa kama nilivyosema hapo awali, cheo cha mwanasheria mkuu wa serikali kimetamkwa na katiba ya nchi au kimeundwa na katiba ya nchi. Labda niweze kurejea ibara ya 59 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema, na nanukuu, kutakuwa na mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ambaye katika ibara zifuatazo za katiba hii atatajwa tu kwa kifupi kama mwanasheria mkuu ambaye atateuliwa na rais. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mwanasheria mkuu wa serikali anateuliwa na rais kwa mujibu wa ibara namba 59 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kuona hilo, anapatikana vipi? Sasa mamlaka ya uteuzi ambayo inamteua mtu kushika wadhifa wa mwanasheria mkuu wa serikali inazingatia vigezo gani? Katiba hii hii na ibara hii hii ya 59 ibara ndogo ya pili inasema, na ni vyema nikanukuu, mwanasheria mkuu atateuliwa kutoka miongoni mwa watumishi wa umma wenye sifa za kufanya kazi za uwakili au watu wenye sifa ya kusajiliwa kuwa wakili na amekuwa na sifa hizo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ukitazama ibara hii ndogo ya pili ya ibara ya 59 inaonyesha kwamba mamlaka ya uteuzi inapaswa kuzingatia sifa kuu mbili ili kumteua mtu kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sifa ya kwanza kama tulivyoiona hapo, huyu mtu anapaswa awe ni miongoni mwa watumishi wa umma wenye sifa za kufanya kazi ya wakili. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Awe ni mtumishi wa umma mwenye sifa ya kufanya kazi za wakili. Sasa sifa ya pili, sheria inasema au awe ni mtu mwenye sifa ya kusajiliwa kuwa wakili na amekuwa na sifa hizo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15. Sasa hii ni sifa ya pili ambayo ni mojawapo, sio kwamba mtu lazima awe na sifa zote hizi mbili. Kwa hiyo mtu anayepaswa kuteuliwa anaweza akawa mtumishi wa umma mwenye sifa ya kufanya kazi za uwakili na awe na sifa hizo kwa miaka 15, isiyopungua 15. Au ni mtu mwenye sifa ya kusajiliwa kuwa wakili na amekuwa na sifa hizo kwa muda usiopungua miaka 15. Kwa hiyo kama mtu ana mojawapo ya sifa hizi, anaweza kuteuliwa na mamlaka ya uteuzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Labda sasa ingeweza kufaa kama tungejaribu kuangalia kwa undani zaidi. Tunapozungumza, katiba inaposema watumishi wa umma wenye sifa za kufanya kazi za wakili, hawa watumishi wa umma ni akina nani? Sasa hatuwezi kupata majibu kwenye ibara hii ya 59 ibara ndogo ya pili mpaka tuende kwenye sheria inayohusu mawakili. Sasa na hapa ninayo sheria ya mawakili ambayo kwa Kiingereza inaitwa The Advocates Act sura namba 341. Sasa ukitazama sheria hii ndiyo inayoeleza wakili wa kujitegemea anapatikana namna gani. Na anapozungumza juu ya wakili wa kujitegemea kwa Kiingereza ni advocate, anapatikana namna gani? Sasa ukisoma ile ibara ya fungu la 8 la sheria hii ya mawakili, Advocates Act, yenyewe imetoa sifa za mtu kusajiliwa kuwa wakili.
Na nikisoma fungu la 8 fungu dogo la kwanza a kirumi cha kwanza, inasema mtu huyu ambaye anataka kusajiliwa kuwa wakili anapaswa atimize kigezo kimojawapo, kama ana shahada ya sheria ambayo imetolewa baada ya kufanyika kwa mitihani katika Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au chuo kingine, chuo kikuu kingine au chuo kingine ambacho kitatambuliwa na baraza. Hili ni baraza la elimu ya sheria, yani Council of Legal Education, kwa mujibu wa hii ibara. Lakini kuna sifa nyingine ambazo kama mtu alifanya kazi huko Uingereza au amekuwa ni mwanasheria wa mahakama kuu kule Uingereza na kadhalika. Lakini kwa madhumuni yetu sisi tutazungumza hii sifa iliyoko kwenye fungu la 8 fungu dogo la kwanza a kirumi cha kwanza cha sheria ya mawakili, ambayo ni kuwa na ile shahada ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au chuo kingine cha aina hiyo kinachotambuliwa na Baraza la Elimu ya Sheria, yani Council of Legal Education. Sasa huyu mtu akikidhi masharti mengine pamoja na ya kufanyiwa mtihani kwa mfano kwenye Baraza la Elimu ya Sheria na akafaulu, na baadaye akaenda kumuona jaji mkuu naye akamfanyia usaili, basi jaji mkuu akiridhika na kama atalipa ushuru au pesa malipo ya uwakili kama sheria inavyosema, basi jaji mkuu anaweza kumsajili kama wakili wa kujitegemea na atapewa cheti cha usajili, yani certificate of admission. Hasa hivi ndivyo namna wakili wa kujitegemea, yani advocate, anavyoweza kupatikana. Lakini sheria hii hii ya mawakili kupitia fungu namba 3 limezungumza juu ya aina ya watu ambao wao wamepewa stahili za kufanya kazi za wakili. Wenyewe sio mawakili, lakini wamepewa kazi, mamlaka ya kufanya kazi za wakili. Sasa fungu namba 3, labda nilisome tu iliweze kueleweka, nitalitafsiri kwa Kiswahili. Inasema every officer to whom this section applies, yani kuna maafisa ambao fungu hili litatumika kwao, ambao wanasema kwa kutumia lugha ya kifungu hiki, in connection with the duties of his office shall be entitled to practice as an advocate of the High Court or in any court subordinate thereto. Kwa hiyo kifungu hiki kimewatambua kwamba kuna baadhi ya maafisa ambao wamepewa hadhi, wamepewa mamlaka ya kufanya kazi za wakili. Sasa kifungu namba 3 kifungu kidogo cha pili kimewataja maofisa hao. Kinasema the officers to whom this section applies. Maafisa hao ambao fungu hili linatumika, maana yake ni kwamba wamepewa mamlaka ya kufanya kazi za wakili ni akina nani? Sasa fungu dogo la pili la fungu namba 3 la sheria ya mawakili imewataja watu hawa, na naomba niwataje kama walivyoandikwa. Kuna mwanasheria mkuu mwenyewe, mkurugenzi wa uendeshaji wa mashtaka ya jinai, wakili mkuu wa serikali, mwandishi mkuu wa sheria, wakili yeyote wa serikali, yani state attorney. Inasema na afisa yeyote mwenye sifa maalum anayefanya kazi kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu, taasisi ya mashtaka ya jinai na kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Yaani maana yake imetambua hapa kwa Kiingereza the Attorney General, the Director of Public Prosecutions, the Solicitor General, Parliamentary Draftsman and the state attorneys and any person duly qualified in the office of the Attorney General, the National Prosecutions Service and the Office of the Solicitor General. Hasa hao ni maafisa ambao kama nilivyosema hapo awali wanaweza kufanya kazi za wakili. Lakini sheria haikuishia hapo. Hii kifungu namba 3 kifungu kidogo cha pili b kinamtaja afisa sheria, katibu sheria wa idara ya mapato, yani the legal secretary, Income Tax Department. Naye huyu anaruhusiwa kufanya kazi kama wakili. Sasa che inasema mtu yeyote ambaye ana shahada ya sheria, ambaye ni mwanasheria wa serikali za mitaa, kwa maana chini ya sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya, na chini ya sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya mijini, yani Local Government District Authorities Act na Local Government Urban Authorities Act. Sasa wanasheria walioko kwenye mamlaka hizi na wao wanaruhusiwa kufanya kazi za wakili. D inasema msajili mkuu, Registrar General, mwingine ni Administrator General, kabidhi wasii mkuu, mwingine ni Public Trustee, Official Receiver, Commissioner for Lands and any other person duly qualified, na mtu mwingine yeyote ambaye ana sifa maalum ambaye amefanya kazi kwenye ofisi ya msajili mkuu ambaye tunamjua Registrar General, msajili mkuu wa ndoa, na kabidhi wasii mkuu, Administrator General, na Official Receiver na of the Land Officer katika watu wanaoshughulika na mambo ya ardhi. Sasa A imesema any person qualified holding office in such parastatal organization as the minister may by order published in the Gazette designate. Kwa hiyo kuna mtu mwingine yote anayefanya kazi kwenye taasisi, shirika la umma ambalo waziri atakuwa ameliandika katika gazeti maalum la serikali. Sasa hawa ndio watu ambao sheria inasema wamepewa hadhi ya kufanya kazi za wakili. Kwa hiyo hapa ilikuwa tunafafanua tu kwamba ni mtu gani ambaye tunasema amepewa sifa, amepewa mamlaka ya kufanya kazi za wakili kwa mujibu wa fungu namba 59 ibara ya 59 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo baadaye tuje tuone kwamba katiba inasema sasa huyu mtu ambaye ana sifa za kufanya kazi ya wakili, na hapa naomba ieleweke, katiba inaposema mtu mwenye sifa za kufanya kazi haisemi mtu anayefanya kazi. Anaweza kuwa ni mtu anafanya kazi au mtu tu mwenye sifa ya kufanya kazi za wakili katika utumishi wa umma. Huyu akiwa na sifa hizo au akafanya kazi akiwa na sifa hizo kwa muda usiopungua miaka 15, basi mamlaka ya uteuzi inaweza kumteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa kama nilivyosema hapo awali, kuna sifa mbili. Moja ni ya kuwa na sifa ya kufanya kazi za wakili. Hiyo ndio tumeifafanua kiasi cha kutosha, na ni watu gani katika sheria wana sifa ya kufanya kazi za wakili kwa mujibu wa sheria. Sasa kipengele cha pili ni watu wenye sifa ya kusajiliwa kuwa mawakili. Watu wenye sifa za kusajiliwa kuwa mawakili. Sasa kwa mujibu wa sheria, kabla ya mwaka 2007, kabla ya kuundwa kwa sheria ya shule ya sheria, The Law School of Tanzania Act, wakili, ili mtu aweze kupata uwakili ilikuwa ni lazima kwanza awe na shahada ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au chuo kingine chochote kinachotambulika wakati huo. Halafu akiwa na hiyo akae chini ya usimamizi wa mtu mwenye mamlaka ya kufanya kazi za sheria, kama ni wakili wa serikali au wakili wa kujitegemea, kwa muda usiopungua miezi 6, na hapo ataandikiwa ule uthibitisho kwamba amefanya kazi chini ya usimamizi kwa muda usiopungua miezi 6. Anaandikiwa kitu kinaitwa pupillage. Na baada ya hapo mtu huyo atafanya maombi maalum kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Muungano wa Tanzania, na pia atathibitishwa kuhusu mwenendo wake na mawakili ambao wanamfahamu, wanaita certificate of character. Kwa hiyo watamwandikia Jaji Mkuu jinsi wanavyomfahamu huyu mtu anayeomba uwakili. Halafu mtu huyu atakwenda kwenye baraza la elimu ya sheria, yani Council of Legal Education, ili akafanye mitihani. Akifanya mitihani akifaulu, maana yake atakwenda sasa kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwenda naye kufanyiwa usaili. Baada ya kufanyiwa usaili na Mheshimiwa Jaji Mkuu, mtu huyu sasa anakuwa na sifa ya kusajiliwa uwakili wakati wowote. Hiyo ni namna moja. Lakini mwaka 2007 baada ya kuundwa kwa sheria ya shule ya sheria, The Law School of Tanzania Act, ilikuwa ni kwamba sasa hawa watahiniwa hawaendi tena kwenye ile kamati ya elimu ya sheria. Wanakwenda sasa kwa muda wa mwaka mmoja kwenye shule ya sheria, ambapo watajifunza mambo ya sheria, mambo utendaji wa sheria, legal practice, na baada ya mwaka mmoja watafanya mtihani.
Sasa wakifaulu katika mitihani ile, na wao watakwenda kwa jaji mkuu kwenda kufanyiwa usaili, na akishafanyiwa usaili kwa jaji mkuu, basi anakuwa na sifa za kusajiliwa kwa wakili. Sasa mtu anaweza kuwa ameshafikia ngazi ya kusajiliwa na ya kufanyiwa usaili na jaji mkuu, lakini bado hajaapishwa au hajakubaliwa, hajawa admitted to the role of advocates. Kwa hiyo katika kipindi hicho mtu huyu akiwa na sifa hizo kwa muda usiopungua miaka 15, pia mamlaka ya uteuzi inaweza kumteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa ieleweke hapa kwamba lazima tutofautishe kati ya kufanya kazi ya wakili na kuwa na sifa za kufanya kazi ya wakili. Katiba inachokizungumza hapa ni mtu mwenye sifa ya kufanya kazi ya wakili au awe na sifa ya kusajiliwa kuwa wakili. Na hapa pia lazima tuchukue tahadhari juu ya lugha iliyotumika, kwa sababu katiba ninayoisoma hapa ni katiba ya Kiswahili ambayo inasema mtu awe na sifa ya kufanya kazi za wakili, lakini katiba pale haijafafanua wakili huyu ni wakili wa kujitegemea, yani advocate, au ni wakili wa serikali kwa majina tofauti. Kama tunavyojua mawakili wa serikali wana majina tofauti. Kuna state attorneys ni jina la wakili wa serikali, law officer ni jina la wakili wa serikali, legal officer ni jina la wakili wa serikali, solicitor ni jina la wakili wa serikali. Kwa hiyo katiba haijasema, lakini ukiangalia tafsiri ya neno wakili hapa ni yule wakili anayeweza kusajiliwa. Sasa wakili anayeweza kusajiliwa huwa ni wakili wa kujitegemea, lakini wakili wa serikali ni mtu anayeajiriwa. Kwa hiyo akiajiriwa tu anaingia kupata zile sifa kwa mujibu wa fungu namba 3 la sheria ya mawakili. Kwa labda baadaye wakati tunaangalia namna ya kupata katiba mpya, tunaweza kuangalia pia namna ya kupambanua kwa Kiswahili kwamba kati ya wakili wa kujitegemea, yani advocate, na wakili wa serikali, katiba itumie lugha gani ya Kiswahili ili kuwatofautisha hawa. Lakini kwa mantiki ya hoja yangu mimi, ninafahamu wakili anayezungumzwa hapa ni wakili wa kujitegemea ambaye ni advocate.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.